Supa Breakfast.
Haya, tumerudi tena, ni muda wa kuzihesabu kwenye Sports Countdown ya EastAfricaRadio. Just in case yuko tayari kabisa kutuhesabia zile sita kali ambazo zipo leo. Mambo.
Bana, shwari kabisa.
Nasikia tajiri umesema tuende moja kwa moja afu baadaye. Si ndio set?
Umenipania.
Mimi ndo nilivyo. Maelekezo nafuata.
Basi sawa.
6,
Ni jumla ya michezo sita ambayo kocha Xabi Alonso aliyeanza vizuri nchini Ujerumani na kikosi chake cha Bayer Leverkusen ambazo wamezicheza michezo sita na hawajapoteza hata mchezo wowote zaidi ya kushinda mitano na kutoa sare moja dhidi ya Bayern Munich weekend iliyopita. Na jana katika mchezo wao mechi ya michuano ya Europa League walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Häcken FC. Aidha, katika safu yao ya ushambuliaji mpaka sasa Victor Boniface ana magoli 6 na asisti 1, Florian Wirtz ana magoli 3 asisti 4. Wakati huo huo mlinzi wao mahiri Burkina Faso Edmond Tapsoba aliyekuwa na windo na klabu kadhaa ameshamwaga wino wa kuendelea kusalia kwenye kikosi hiko. Klabu huku kuna tetesi ambazo zinasema klabu kubwa nyingi barani Ulaya zinaendelea kumuinda kocha huyo Mhispania Xabi Alonso.
5,
Ni idadi ya siku 5 ambazo nchi ya Tanzania itakuwa wenyeji wa michezo ya awali ya kuelekea fainali za michuano ya ligi mabingwa barani Afrika katika mchezo wa kikapu Basketball African League Road to BAL. Na hii inakuwa ni mara ya pili kwa Tanzania kuwa wenyeji wa michuano hiyo ambayo inawashirikisha inawawakilishi wanaotuwakilisha Pazi ambao ni wamekuwa mabingwa mwaka jana wa taifa na kupigania nafasi ya kucheza hatua ya kufuzu hatua ya mtoano katika kundi C kuanzia tarehe 17 hadi 21 Oktoba 2023 jijini Dar es Salaam. Kila laheri Pazi kwa uwakilishi huo.
4,
Ni idadi ya magoli 4 ambayo yanayotofautisha klabu ya Yanga na timu zinazomfuatia katika msimamo wa ligi Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League, ambapo mpaka sasa timu zote zimefanikiwa kucheza michezo mitatu ambazo klabu ya Yanga, Azam na Simba zote zimevuna alama 9 kila mmoja, kwa maana wameshinda michezo yao yote mitatu. Lakini vinara wa ligi hiyo Yanga wamevuna magoli 11, Azam wamevuna magoli 9 na kuruhusu mawili, wanabakia na 7. Simba wameshinda magoli 9, wameruhusu mawili, wanabakia na 7. So hiyo inaotofautisha na magoli 11 ambayo wanabakia nayo Yanga na kufanya kuongoza ligi kwa tofauti ya magoli 4. Yanga iliifunga klabu ya KMC na Polisi Tanzania kwa magoli 5-5 na mchezo wao mwisho dhidi ya Namungo walipata ushindi wa goli 1 na kuwafanya kuwa na magoli 11. Simba jana walifanikiwa kwa babadua wagosi wa kaya ya Tanga kwa magoli 3 yaliyowekwa kimiani na Jean Baleke, wakati Azam FC wao walimkanda Singida Fountain Gate magoli 2-1 kwa kupitia Sheikh Sidibe na Idi Nado, wakati Singida la kwao lilifungwa na Maruf Tishkei.
3,
Ni idadi ya siku 3 ambazo kocha wa AS Roma Jose Mourinho amekuwa akimpatia mchezaji wake Renato Sanches, lakini bado amekuwa mchezaji huyo akishindwa kupata kuwa na utimamu wa kimwili, na nukuu, kila siku kwa Sanchez ni mashaka na inakuwa ngumu kujua kwa nini anaumia mara kwa mara. Akiwa Bayern alikuwa hivyo, akiwa PSG ilikuwa inakuwa hivyo. Hatuelewi nini kinamtokea. Jumapili alicheza dakika 45 pekee, tukampa mapumziko ya siku 3. Tena leo amecheza dakika 27 pekee, tukampa mapumziko ya siku 3. Mwisho wa kunukuu. Mreno huyo mwenye kipaji cha hali ya juu ambaye yupo chini ya wakala anayemiliki wachezaji wengi bora duniani akiwemo Cristiano Ronaldo na makocha kama Jose Mourinho, Jorge Mendes aliwahi kunukuriwa akisema iwapo Sanchez asingekuwa anakumbwa na majeraha ya mara kwa mara, kwa sasa ndio angekuwa moja kati ya wachezaji wake wanaomsababisha apate pesa nyingi duniani. Mendes yupo kwa ajili ya maokoto.
Ni idadi ya magoli mawili ambayo klabu ya Yanga iliyafunga siku ya tarehe 16 Septemba 23 dhidi ya Al Merrikh ya Sudan walipokutana nchini Rwanda, huku Al Merrikh ikiwa ugenini. Ushindi na kiwango alichokionyesha Yanga kwa kupitia mtandao wa X au Twitter kwa zamani ya Africa Soccer Zone, klabu ya Yanga imeshinda kuwa klabu bora ya wiki kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Yanga ilipata jumla ya alama ya kura 65 ikifuatiwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini waliopata kura 32% na Medeama FC ya Ghana yenyewe ilipata kura 2%, huku jumla ya kura zote zilizopigwa zilikuwa 21,146. Michezo ya marudiano ya michuano hiyo mikubwa ya ngazi ya klabu barani Afrika itachezwa tena Septemba 30, 2023 wakati Yanga atakuwa dimbani Chamazi kurejeana na Al Merrikh ya Sudan.
1.
Yes, tunamweka mchezaji mmoja pekee Lionel Messi katika orodha ya wachezaji 25 waliobeba ubingwa wa fainali ya michuano mikubwa ya soka duniani ya Kombe la Dunia ya mataifa yote ambayo mnamo mwaka 2022 yaliyofanyika nchini Katari mwaka jana, Argentina waliibuka mabingwa dhidi ya Ufaransa ambaye hakupongezwa na klabu yake ya PSG ya Ufaransa. Lionel Messi aliyasema jana akifanyiwa mahojiano na ESPN nchini Marekani. Hapa tuliosoma Bogota Colombia tumeelewa. Tumeshaelewa kwa nini nchini Ufaransa PSG ya Ufaransa fainali dhidi ya Ufaransa. Hii imekuja baada ya stori anazoendelea kuzitoa Messi baada ya kuonekana kuna vitu havikuwa vikimfurahisha pale PSG. Nyota huyo mwenye Ballon d'Or 7 mpaka sasa anayenyatia ya 8 anayoiwania yeye na nyota wawili wa Manchester City Kevin De Bruyne pamoja na Erling Braut Haaland. Hizo zilikuwa Sports Countdown 6 za EastAfricaRadio Super Breakfast.
Bwana, asante sana tajiri. Yaani safi.
Mie tena. Vipi kwanza kikosi chako leo ni Ijumaa, tunaelekea weekend.
Leo ni Ijumaa, mambo yangu yamenyooka.
Fantasy lazima uweke vizuri kikosi chako.
Lazima. So kikosi nilikiweka jana lakini da.
Vipi tena?
Amna, sema fresh. Nimeona kwenye mtandao. Nimeona kwa Msaka habari rafiki yangu.
Exaudi. Mtu anakaribia kuoa lakini bado anaandika tu.
Kila saa. Yaani ndio changamoto. Anaoa kesho kutwa, lakini kila saa anaandika ni nini tumefanya.
Yes. Anaandika.
Sawa, tuko sawa, tumerudi.
Tumerejea.
Msaka asemi basi.
Basi. Unasema kaminye.
Ai, moshi. Ile tu Msaka. Nasikia analalamika kila kitu eti.
Kina nani?
Nasikia wakikosa goli wanalalamika.
Wakifunga?
Watatu wanalalamika.
Ya, kumekuwa na malalamiko.
Wanalalamika kila mtu.
Ya, wamekuwa na malalamiko.
Kashawajua, kashawajua.
Mara kocha.
Yes, ni mashabiki na wadau wa mpira wa miguu kwa hususan wa klabu ya Simba.
Mm.
Wao wapate matokeo ya magoli 4-2.
Mm.
Wamepata matokeo ya 3-0 jana dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Tena mshambuliaji wao kipenzi kabisa kwa sasa Jean Baleke ameweka hat-trick.
Mm. Mm.
Lakini bado tena ni kinara wa magoli kwa magoli 5 kwenye msimamo wa ligi wa NBC Premier League.
Ndio. Mm.
Lakini bado wao wamekuwa na malalamiko kuhusiana na kocha wao, kikosi kinavyopangwa na mambo kama hayo. Mimi binafsi naamini unajua Simba wana AK zao, kuna mnyama, kuna Lunyas.
Eh.
Lile neno Lunyas limepotea.
Limepotea.
Lunyas tafsiri yake ni nyasi, jinsi ambavyo wanazitandaza, wanatandaza soka lenye ushawishi wa kuvutia.
Mm.
Ndio historia ya Simba toka huko nyuma.
Mm.
Wamekuwa na bahati ya kupata wachezaji wenye haiba ya kupiga passes na soka
Kucheza
Wanaonana.
hiyo.
Thank you.
Ba umeenda mbali.
Ah.
Wewe siku hizi?
Wewe umefika huko, umefika level hiyo, wewe kisa wewe.
Kasuga akae vizuri. Kuna mtaalamu.
Mtarajiwa.
Nimempania Kasuga.
Yes. So soka la kuonana ambalo mashabiki wamekuwa wakilipenda. Unajua mimi na wewe leo kesi kisa.
Kweli.
Ndio.
Kila mtu ana choices zake.
Ndio.
Yaani wewe kuna mtu akikuuliza sasa hivi unashabikia nini au wewe unapenda watu wa aina gani?
Falsafa ipi unaihusudu?
Yes, au kuna vitu gani ambavyo unavipenda au unapendaga kuona magari ya aina gani?
Mm. Mm.
Maana yake una sababu zako.
Ndio.
Yaani mashabiki wa Simba walio wengi wanaofahamu soka vilivyo, wengi walipendezwa na Simba kwa uwezo wao wa kulicheza soka
Ndio. Mm.
Ya kweli mama.
la kuvutia. Alafu sasa unaenda kwenye hiyo kitu, alafu unaenda exchange
Kweli kabisa.
Mm.
Yule ambaye ulimwacha ukaacha kumshabikia au kumsupport ndo anafanya hivyo, alafu huyo ambaye umemfuata wewe hafanyi hivyo.
Ndio. Ame. Akupi kile unachohitaji.
So hiyo ndo inaleta maneno kama hayo, lakini haijalishi. Kocha Robertinho amekuwa ni kocha wa mwenye anajiita objective, kwa anaenda kwa sababu ya kutaka matokeo kwa
Kulingana na approach ya mechi.
yes. Sasa hii watu hawataki. Umepata magoli matatu first half, I mean yes, first half, alafu second half umekosa goli na hamna soka la kuvutia, hakuna, na still bado timu ilikuwa na upungufu Coastal Union.
First half yote. Walikuwa huko tokea dakika ya 20 na
So umeelewa vizuri kwamba shida nini? Na ukizingatia nimetoka kuongea hapa story yetu namba 4 inasema utofauti wao wa magoli na Yanga ni magoli 4.
Manne.
Kwa sababu Yanga amefunga magoli 11 lakini hajaruhusu goli lolote.
11. Hajaruhusu goli lolote.
So aggregate anabaki na magoli yake 11. Simba amefunga magoli 9, ameruhusu mawili. So ukitoa 9 toa 2 inabakia na 7.
Anabaki na 7.
Kwa maana yake kuna upungufu. So waliamini kama umeweza first half ambao waga inakuwa ngumu kupata goli 3, maana yake second half ulikuwa na uwezo wa kupata goli zaidi ya
Ngumu. Maana ushamsoma
To Simba hiyo unajua
3.
mpinzani.
ilikuwepo Simba ambayo tulikuwa tuna kawaida yetu kuzifika 7.
Historia yao ikoje? Washampiga mpaka 8 huyu Coastal Union.
Sio elewa.
Sawa? Na yes, kwamba mbona vitu havipo vile
Hapo ndo maumivu pengine ya watu yapo.
Mbona huyo wa kwetu afu atumudu.
ambavyo tumevizoea. So watu vidole vyao of course moja kwa moja vitaenda kwa kocha ambaye ni Robertinho.
Robertinho kwamba hatoshi.
Watu wanakuambia hawafai, timu kubwa kuliko yeye.
Kwa ndo yale yale kwamba hatofika Nyerere Day.
Lakini ametupa nataka niseme ametupa, sasa mimi sio shabiki.
Mnapunguza tu maana mwanzo nilisikia Christmas, wengine tu wamerudi Nyerere. Mnaenda mbali.
Lakini mimi nataka uniambie jambo.
Yeah.
Unadhani Singida wameanza kupitia joto ya jiwe baada ya kumuondosha kocha?
Sijawahi kuwa mshabiki wa kuamini kwamba kocha fulani ambaye alikuwa angebakia eti ile neno ange huwa sio mshabiki sana, kwa sababu Yanga hii kwa miaka zaidi ya 8 mfululizo ukiondoa alivyoondoka kocha Hans, sawa, wamekuwa wakiwa wanasuasua kwenye eneo la coaches, ndio walivyompata Nabi wakakaa naye misimu miwili na nusu, aliwapa matokeo na mafanikio ambayo hawajawahi kuyapata katika maisha yao ya soka,
Nabi.
Ndio.
right, si ndio? Nabi ameondoka miezi miwili baadaye kocha aliyekuja anafanya vyema kwa performance nazungumzia kuliko Nabi.
Ndio.
So mimi sio mtu wa inge.
Sasa tuondokeni.
Yes. Inatosha?
Kwa Singida.
Singida bwana, wale mimi kwangu mimi naamini wanaweza wakafanikiwa zaidi kwenye kombe la shirikisho, amini usiamini, kwenye marejeano wanapoenda Misri na wakaingia kwenye group stage na kuweka rekodi yao ambayo na Mungu aliiweka, na Mungu alipanda daraja wakaenda kwenye group stage moja kwa moja
Ndio.
Group stage.
ya shirikisho. So wanaweza Singida kufanya hivyo, lakini hainilazimu kusema kwamba wana timu bora. Kuna wachezaji bora na timu bora, muunganiko.
Basi. Ila timu
Manake timu inaanzia kwenye uongozi, benchi la ufundi, wachezaji, mpaka ile sasa wadau wote wanaosupport. So wanaweza wakawa wana watu Beno Kakolanya mwanawe mshikaji wako.
Wanakiana kina Beno. Kina Beno. Asi sasa sio toka timu bora ila timu
Wana wachezaji bora, kwangu mimi sio bora.
Basi sasa hivi tuondoke sasa hapo. Wale ndugu zangu saa yani Justini sikuwepo.
Sports.